Huduma zetu sisi, mgonjwa pale akija, hata kama hana pesa anahudumiwa. Anahudumiwa. Hakuna mgonjwa ambaye anakuja hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi hana uwezo kisha asihudumie. Kwa hiyo wagonjwa wote wanaokuja pale ikiwa hawana uwezo wanapata huduma stahiki kama wagonjwa wengine ambao wamelipia. Na ndio mfumo wa matibabu, kutibu kwanza dharura halafu malipo baadaye. Sasa inapotokea tumetoa huduma, labda mgonjwa amekaa muda mrefu akapewa dawa bure na vipimo bure na vitu vingine, bahati mbaya akaja akafariki, basi huwa kuna utaratibu ambao upo wa kulikava yale malipo. Kuna njia mbili za kuliwezesha hilo. Aidha, mgonjwa kama hana uwezo kabisa huwa wanapata msamaha wa matibabu, kwa maana kwamba tuna kitengo chetu cha ustawi wa jamii pale ambacho ndio kimekasimiwa kisheria kutoa msamaha. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao hawana uwezo, kwa maana yale makundi maalum, wazee, watoto chini ya miaka 5, lakini pia wajawazito na magonjwa yale maalum ambayo yameainishwa kwenye miongozo kwamba ni magonjwa ambayo yanatolewa msamaha, basi huwa tunapata kibali kwa afisa ustawi wetu wa jamii, wanapata kibali cha kutibiwa bure. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni pale ambapo mgonjwa amekuja hana uwezo na ni dharura. Kwa hiyo sisi tunamtibu kwa kuna kitu tunaita temporary exemption, kwa maana ya mfumo maalum wa kumtibu kwa muda bure bila kufanya malipo. Tunampa hiyo huduma mpaka atakapopona. Akipona sasa tunaanza kumwambia sasa aanze kulipa taratibu, ili walau tuweze kulikava kile kitu ambacho amekitumia. Sasa kwa wale ambao wamefariki, mfumo wetu uliopo ni kwamba huwa tunakaa kwa ajili ya kuzungumza namna ambayo tunaweza tukapata fidia kidogo ya gharama zilizotumika, kwa sababu ikumbukwe ndugu mtangazaji, pale ile hospitali tunatumia fedha hizi za uchangiaji kuendesha pia, pamoja na kwamba kuna uwekezaji mkubwa wa serikali. Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye miundombinu, lakini pia na vifaa tiba hospitali hizo, lakini pia tunaelekezwa kuvisimamia, kuvitunza na kuhakikisha kwamba tuna muda wote hizo dawa zinakuwepo. Nitolee mfano, wiki hii tu hospitali imetoa msamaha wa karibu milioni 4 na laki 5. Milioni 4 na laki 5 hii, kuna mgonjwa mmoja alikaa pale karibia miezi miwili. Huyu mgonjwa baadaye akaja akafariki, lakini bili yake ilikuja milioni 4 na laki 2. Ilikuwa siku ya Jumanne iliyopita. Wakaja ndugu na kiongozi wa mtaa wakasema, bwana, huyu ndugu yetu sisi hana uwezo na amefariki, lakini ana deni la milioni 4 na laki 2. Sasa kwa uwezo wa ndugu hatuna huo uwezo, lakini tulikuwa tunaomba tupate mwili twende tukauhifadhi. Lakini pia jana kuna mwingine pia alikuwa anadaiwa 442,500. Naye ni marehemu. Kwa hiyo ulikuja pia uongozi wa kijiji na ndugu wakaomba wapate kibali cha kuhifadhi mwili. Sasa kitu gani huwa tunafanya? Kwanza ieleweke, huwa hatuzuii ndugu zetu hawa marehemu kuzikwa pale ambapo utaratibu umefuatwa. Na utaratibu uliopo ni kwamba ni either ni kulipa hiyo pesa, hiyo ni la kwanza. Sasa pale ambapo pesa wanakuwa hawana, tunakuja utaratibu wa waivers, kwa maana ya unapunguza thamani ya kile ambacho umekitumia, unapunguza. Kwa mfano kama ni milioni 4, tunamwambia sasa hebu basi lipia hata nusu, milioni 2, kisha hiyo nyingine utaendelea kulipa taratibu ili huyu ndugu yetu marehemu aende akapumzishwe. Lakini pia hiyo ikifeli na yenyewe huwa tunaandikishiana kwamba huwa tunatoa utaratibu kwamba ndugu anaandika barua kwa mganga mfawidhi wa hospitali na kusema kwamba watalipa hiyo pesa kwa awamu pale ambapo itapatikana, hata kama itakuwa kwa mwezi moja, miezi miwili, mitatu, hata mwaka, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna fedha nyingi ambazo ziko nje, zaidi ya karibia milioni 20 ambazo mpaka sasa hivi hatujalipwa.
Na watu wetu ambao tumewapa huduma. Kwa hiyo kwa mfano hizo zote hizi za 4,200,000 na hii 442,000 mpaka sasa tuliwaruhusu baada ya wao kuandika barua, tukatoa kibali waende wakawazike wapendwa wao. Kisha basi taratibu wakipata chochote watakuja kulipa, lakini kwa uzoefu mpaka sasa hivi wengi huwa hawalipi. Wakishapewa kile kibali cha kuzika basi wanapotea mazima. Kwa hiyo hiyo imekuwa kidogo ni changamoto. Sasa sisi kama taasisi tunapata shida gani? Tunatumia dawa na vifaa tiba vingi. Sasa tunahitaji kufanya tunaita kwa kitaalamu sustainability ya huduma, kwamba ikitokea kwa maana ya mwendelezo wa huduma. Sasa inaweza ikatokea amekuja mama mjamzito au mgonjwa mwingine hana uwezo kama hawa ambao tumewahudumia, lakini kwa kuwa tulitoa rasilimali nyingi bure, inaweza ikatokea tumepata sasa upungufu wa dawa na vifaa tiba, kwa sababu tumetoa hivi vitu bure kwa kiasi kikubwa kama sehemu ya wagonjwa ambao hawakuwa na uwezo, lakini pia wameshindwa kulipia gharama za matibabu na ni wajibu wetu sisi kuwahudumia. Kwa hiyo tunahitaji walau kuwe na replacement ya dawa na vifaa tiba, walau tuweze kuwahudumia wengine watakaopata changamoto kama hizi watakapokuja hawana uwezo. Lakini hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna ukaguzi. Tuna wakaguzi ambao wanatoka pia, wanaweza katoka pia nje ya taasisi, ambapo wanakuja wanaangalia sisi matumizi yetu ya dawa yakoje, vifaa tiba na vipimo, kwamba je, vipo, na kama havipo vimeenda wapi. Sasa pale wakaguzi wanapokuja wanakuta dawa karibia za milioni 20 hazionekani kwenye mifumo yetu kwamba zimeenda wapi na pesa yake iko wapi, kidogo inaleta maswali magumu. Kwa hiyo huwa ili kujiweka salama na sisi, ili tusitengenezee hospitali kupata hati chafu. Hati chafu ikipatikana kama hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi, actually inakuwa imechafua mkoa mzima wa Katavi, kwamba inaonekana kwamba sisi tumehujumu, jambo ambalo linakuwa sio la kweli kwa upande wetu na mkoa mzima kwa ujumla, kwa sababu ukweli ni kwamba tumekuwa tumetoa hizi huduma kwa wateja wetu, lakini wameshindwa kulipia. Kwa hiyo huwa tunapenda pia kuwaambia wateja wetu waandike barua za kuomba kuweza kusamehewa au kulipa kwa awamu, ili tuweze kuweka kumbukumbu zetu sawa ya huduma tulizotoa, dawa tulizotoa, vipimo na vifaa tiba vyote tulivyotumia, ili wakaguzi wanapokuja tunaambia hizi milioni 20 zote ambazo hamzioni ni kwamba tulitoa hizi huduma bure.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.